Eh? Ulikuwa unatusi Big Daddy hapa jana. Na Big Daddy ndio 5K aone kuma ya bibi yako ndio kule. Juzi hapa, juzi. Juzi. Besi nitakutafuta please. Nitakutafuta. I'm sorry. Sawa. Mali ya Kibe, I'll search for you mama. Nitakupigia. I hope uko poa. Najua uko fiti. Huwezi piga. Ya, Collo anashinda kwa watu wa inbox, watu wa Amerika. Mimi niko na mabesti zangu hapa, amewachosha na kuwaombaomba kwa inbox. Anasema, hey, mama yangu ni mgonjwa, nitumie pesa. Hey, mama yangu ni hey, yani anatumia manipulation ya mama yake. Na mama yake hata kuli hiyo pesa. Hiyo pesa yake, hiyo pesa yeye ndiye anatumia. Umeshinda kwa inbox za watu hapa. Wewe ni mtu, wewe ni mtu bloody fucking bwana. Wewe ni mtu nimesimama na yeye kama you are low when I was in Mombasa. Kama bibi yako umetoa kuma yake ile nje ndio ufanye nayo biashara. Na Big Daddy ulikuwa unamtusi hapa jana. Big Daddy alikuwa anakulisha 5K per day, kuma per day 5K. Ananyonga nayo. Anapigia bibi yako anamwambia niwekee hivi kwa kamera. Anaweka hivi. This way. You idiot. Wewe pia kuna guts ya kuniongelea. Unaniongelea hasu. Azu. Azu. Huh? Na niliwaambianga kitu moja. Death. Death haipigagi hodi kwa kina mtu. Juzi watu walikuchangia hapa alafu unawaambia kila mtu aende auwe mama yake.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kwenyu hakuna kitu. Hamna stima. Ukienda home una charge simu kwa center. Unabeba power bank. Imekataa. Mboka yako imekataa. Unakuja na mchango every time. Ulidanganya watu hapa hizi vitu za Kayole zimebomolewa, nyumba yako imebomolewa. Ukasanya pesa ukanunua nayo gari. Bro. Unachanga kila kitu. But I thought uko na mamilioni kwa account. Kwani zilienda wapi? Ulifilisika ama hizo mamilioni zilienda? Eh? I thought you have a lot of money. La last time you ulinitusi. Ukasema Kimathi ni umbwa. Unajua nini niko nayo kwa account yangu na huwezi niletea chochote. Bro, na mbona unachangiwa? Huh? As we sweat our ass in this platform. Guys, tunalalaga saa ngapi? Guys, mimi nalalaga saa ngapi? Nalalaga saa 7 kama nisha tap tap the screen kidogo. After tap tap the screen kidogo, then nikipata kidogo nasanya, nikipata kidogo naeka, ikifika end month najipanga nayo. And I do some advert. Na traveling huku huku na huku. Wewe nawe unafanya nini? Kazi yako ni kuweka makende hapo kwa screen. Hiyo ndio kenye unaweza fanya. Most. You don't have any dignity in this platform. Huh? Well, you are a dwanzi bana. Huh? Charity start from home. If charity start from home na wewe mwenyewe bibi yako anaweka kuma yake online ndio kule. Big Daddy ulikuwa unamtusi hapa juzi amechangiwa. Na alikuwa anakutumia 5K juu alikuwa anaona kuma ya bibi yako ako nayo kwa simu. Eh? Ulikuwa unatusi Big Daddy hapa jana. Na Big Daddy ndio 5K aone kuma ya bibi yako ndio kule. Juzi hapa, juzi. Juzi. Besi nitakutafuta please. Nitakutafuta. I'm sorry. Sawa.
Malia Kibe, I'll search for you, mama. Takupigia. I hope uko poa. Najua uko fiti. Huwezi piga. Ya, Collo anashinda kwa watu wa inbox, watu wa Amerika. Mimi niko na mabesti zangu hapa, amewachosha na kuwaombaomba kwa inbox. Anasema, "Hey, mama yangu ni mgonjwa, nitumie pesa. Hey, mama yangu ni hey, hey." Yani anatumia manipulation ya mama yake. Na mama yake hata kuli hiyo pesa. Hiyo pesa yake, hiyo pesa yeye ndiye anatumia. Umeshinda kwa inbox za watu hapa. Wewe ni mtu wewe ni mtu bloody fucking bwana. Wewe ni mtu nimesimama na yeye kama you are low when I was in Mombasa. Kama bibi yako umetoa kuma yake ile nje ndio ufanye nayo biashara. Na Big Daddy ulikuwa unamtusi hapa jana. Big Daddy alikuwa anakulisha 5K per day, kuma per day 5K. Ananyonga nayo. Anapigia bibi yako anamwambia niwekee hivi kwa kamera. Anaweka hivi. This way. You idiot. Wewe pia kuna guts ya kuniongelea. Unaniongelea as who? As who? As who? Huh? Na nilishawambianga, niliwaambia kitu moja. Death haipigagi hodi kwa kina mtu. Juzi watu walikuchangia hapa alafu unawaambia kila mtu aende auwe mama yake nini? Nini? Achangiwe. Eh? Watu walikuchangia hapa, ulidhalilisha watu hapa. Ati unaambia watu kila mtu aende auwe mama yake achangiwe. Bro, the setup is coming on your home and you won't believe it. You won't believe it, motherfucker. Unadhani uko na kiburi? Mimi ndio niko na kiburi Pro Max and you know that. I have a kiburi Pro Max. Mimi mwenyewe niko na kiburi Pro Max and there's nothing you can do for me. Na nakwambia, na I'm daring you every time and then. Kuja mundu kumundu ni face. Collo, face me. Munyongi, face me. Unakaa dwanzi hapo, mteremko ya kwenda sijui wapi. Ndio maana ulipasua kuma ya mama yako kama unatoka. Idiot. Mimi si mnyongi, hujaiona makende yangu kama imetoka hapa online. You have never seen me anywhere. Lavagal pia alilipe deni yangu. Lavagal na mzungu wake. Mnilipe deni yangu pia nyinyi. Kitaeleweka. Mimi sipendi ujinga. If I don't have money, how can I borrow someone $50, $55? Mnasemaga sina pesa. How can I borrow someone $55? Eh? Wewe unacheza na mimi. Collo, you are the last person kuni address because mimi nilikufanyia matendo and I revenged in a good way. Sponsor yako ndio nilichukua nikamaliza naye. That's what, huyo ndio ilikuwa moyo wako. Hiyo ndio ilikuwa moyo wako 100% because ulikuwa unatoa pesa na ulikuwa unamuita baby, baby, baby. Kumbe hujui always. Always. Always alikuwa hivi, always. Eh? Always alikuwa, eh? Unanitusi, si ndio? Kamata. DL. Ni mnajua always ni nini? Eh? Otenga, mnajua otenga ni nini? Squid. Inaitwa nini? I don't I, inaitwa aje na English? Otenga. Eagle. Otenga. Nilikuwa naona hivi. Eh? Huyu punda amenizoea. Hii takataka imenizoea. Eagle. Wacha nichukue. Kamata. Twende nalo. Huko unajua? Eagle, huko unajua Eagle atakuja hivi. Anakuwa hivi. Eh? Anaona eh? Anaona hii takataka imekuwa imenitusi. Eh? Wacha nikamate. Ka! Na nikaenda nayo ria. Na nikanyamaza. At the end of the day, what did you hear? Ulisikia nini?
So ulisikia kama unaweza jiua, unaweza ninyonga. Collo, you are the last person you can address me because you depend on women. You depend on these women. And your woman depend on these men. Kwa sababu lazima kuma yake aione. Big Daddy amekulisha kama takataka. Big Daddy amekulisha, bro. With your family. Big Daddy amekulisha. Kama anaona kuma ya bibi yako anatuma 5K. 5K ni how many dollar, guys? $10 ama how much? Semeni hapo. 5K is how much dollar? Chips, chips. How many dollar? 5K is how many dollar, guys? 20 ama ni how much? 5K is how much? 30, yeah, $40, $50. Big Daddy amekuwa amemlisha bibi yake ama anamtumia $50 ama $40 ndio aone kuma yake ndio atumie 5K ndio akule. Na Big Daddy ndiye alichangia kwa almost kama ameshikwa hapa, alicome through. Huh? How shame on are you addressing me, you motherfucker? Me, I don't have anyone online hapa. Ati ni bibi yangu ametoa kuma yake online. Ati bado nakaa naye kwa nyumba. Hakuna. Nobody. Huh? Guys, mulisikia wapi? Me, I'm the one person Collo, nilienda kuona mama yako kama amekuja hapa Nairobi. I'm the one person I was considering your fucking mother. I'm the one person nilikuwa na consider your mother. I was every time and then how is everything? Mimi one person, mimi ndio nilikuwa nimeconsider your fucking mom kama amekuja hapa Nairobi. Ha? Mumeniona online consideringly venye nilikuwa online kitambo. Because I have some things to do nyuma ya tent. Niko na vitu za kufanya nyuma ya tent. Ha? Niko na vitu za kufanya inaniletea do, guys. I have some things to do. Because hatuwezi kuwa online 24/7. Hii takataka saa hii mmeisha, saa hii mmeingia kwa game. Kuna alikuwa anacheza game wapi? Guys, mimi kama wewe ni mwanaume na umenyonga, at the same time bibi yako umeweka kuma yake.
Na niliwaambia nilidea Collo. Mundu kumundu, face to face. Tuone atafanya nini. Nilimdea mundu kumundu tuone atafanya nini. Guys, niliwaambia the reputation of Collo is very uncouth. Reputation of Collo in this platform is very uncouth. It's very unbothered. Huh? For example, ukienda huko kwenyu, watu wanajua unafanya kazi gani? Kuonyesha mboro online ama kunyongesha watu online ndio upate pesa, ndio unaendaga huko sasa unapiga picha kwa jirani. Guys, the moment Collo alienda kwao, hapo penye alionyesha si kwao. Let that nigga go home venye mimi naendaga kwetu na uonyeshe. Mtu hata kitanda ya kulala hata guys, hizi life za Nairobi wachaneni nayo. Life ya ushago. And one day, one time when something happens, so you will gather yourself kama mnaenda kwa kina mtu ndio mtajua mjui. Guys, let something happen which itawaleta pamoja nyinyi watu wa TikTok. Ndio mtajua kwa kina watu hao watu wenye wana bragging hapa online. Mtaona maajabu. You will see terrible things. These people, hao watu wana brag hapa online. Hao watu mnaonanga kina Collo sijui kina nani wana brag hapa online. Siku yenye anything it happen kwao, guys, you will see terrible things. Hamtaelewa. Mtajiuliza, hapa ni kwa kina nani ama huku ni wapi? Kwani tumeenda? Eh? Mimi huwezi niambia chochote. Huwezi niambia anything. Huwezi niambia chochote. Huwezi niambia anything. Mtashangaa. Mtashangaa. Hakuna mwenye ako na wivu. Yeye ndiye alikuwa ananiongelelea. Mimi sina wivu hata siku moja. Na siwezi kuwa na wivu na mtu because the life that I'm living is better than the life that I was living kitambo. At least na upgrade kidogo kidogo. Guys, the life that I'm living is more better than the life that I was living kitambo. Na sasa niko na mzungu. And I have a white woman right now. Nyinyi mnajuaje sasa hivi mnaweza niona hapa kama nimekaa kwa hii jikoni, the next time mnione on the other side. Mnajuaje? Eh? Guys, mnajuaje? Sasa hivi mnaweza niona kama niko hapa kwa jikoni. The next time mnione kama niko kwa another country ama another place. Ni kota mzungu na si mzungu mwitu. Ni mzungu mwenye kuna vitu zake. Eh? Ndio maana unaona kama watu wana yell, people are yelling, matako za watu hazikai chini. Kingmaster ako na another life, sasa amepata mzungu. Eh? Winnie, hata ikuwe mzungu mzee, wewe pia huyo bwana wako amekuweka ni bwana ya mtu. Wewe ni mzee wa mtu amekuweka. Winnie, unasema ni mzungu mzee. Bwana ya mtu amekuweka, anakulipia rent, anakohoa kwa nyumba usiku. Idiot, ikifika usiku saa 8 unaambiwa onyesha hadi chini ya kitanda. Ghasia. Ni jokes ya kuma yako. Ha? Wewe unaniambia ati ni mzungu mzee na ikifika usiku unapigiwa simu unaonyesha hadi chini ya kitanda, hadi kwa choo. Ha? Me, nobody's calling me. Nobody can threaten me. Collo ni takataka bana. Collo ni takataka. Mtu mwenye ameweka mboro yake hivi kwa screen. Kwa gari hivi ameweka hivi. Na mtu mwenye Big Daddy amelisha kama ananyonga na bibi yake anamtumia $40 ndio wakule. Na Collo ni mtu mwenye amechangiwa kama ako kwa jela. Ametapeli mwanamke na vitu zake, anataka vitu zake arudi. Hadi tukachanga hapa. Ni mtu mwenye anaweza niambia nini? My life is like a book.
My life is like a progress. Mimi sina wivu hata siku moja, but the life that I'm living sahi is more better than the life that I was living kitambo. Hii mtaniambia? Sasa hii mzungu yangu sahi nawauma. Juu mnataka mkue rafiki yangu tena mkule pesa, tukule pesa na nyinyi pamoja. Pesa gani? Guys, mimi nawaambia mimi sina haraka na maisha. Wanasemanga fake it until you make it. Na wanasemanga maisha ni kwenda polepole. Hakuna haraka. Tunaenda asti asti. Ni nani alijua sasa naweza osha vyombo hapa kwa nyumba, hapa kwa jikoni? Ama nilikuwa naishi na nini? Guys, nilikuwa nalala na gas na naamka na gas. Ama guys, nilikuwa nalala na gas na naamka na gas. Nilikuwa nalala na unga na naamka na unga. But sasa hii unga inaweza lala hapo. Unaona? Unga inaweza lala hapo sasa hii na niingie tena. Huh? Mnaniambia? What are you telling me? Collo ni mtu mwenye amewadanganya hapa. Tingatinga imebomoa nyumba yake. Guys, Collo ni mtu amewadanganya hapa. Juzi tingatinga imebomoa nyumba yake, akasanya pesa hapa more than half a million, akaenda akanunua nayo mkebe. Ama mko kwa hapa? Amuko kwa? Guys, mimi when I've cut off the friends, mimi na Collo tulikuwa friends, but I cut off that friend because alikuwa na madharau mingi na akakuwa kiburi yake haingeweza toshana na kiburi yangu because yangu ilikuwa high. Sawa sawa. Na mimi niliona kama anataka kuwa ni mtu niliona anaweza niwekea hata mchele kwa soda. Unajua mimi sikunywangi pombe. Na niliona ni mtu mwenye hata nikitoka hapo anaweza niwekea mchele kwa soda kama nimetoka nimeenda loo. Juu mimi nikuje ni zunye niende. Na nikaona ni mtu mwenye anaweza nipangia njama. Juu alikuwa anaona life yangu venye inaenda, eh? Inaenda venye inaenda. So mimi nikasema nikajiondoa. Guys, nilijiondoa. Sawa sawa. Na nikasema hii takataka inataka kunizoea, lazima nitamgongea. Na nikachapa sponsor yake down. Na nikanyamazia hiyo story. Na alikuwa na wabragi hapa. Oh, mi M-Pesa yangu ni 250,000. M-Pesa yangu ni 450,000. Sasa hii mnasikianga hiyo? Guys, sasa hii mnasikianga hiyo ama? Sasa hii mnasikianga hiyo? Kumbe alikuwa anaishi kwa pesa ya mtu, anakunia kwa pesa ya mtu, na analala kwa pesa ya mtu, na ana breathe na stamina ya mtu. Kumbe takataka ilikuwa inalishwa. Na alikuwa anawabragia hapa. Comment section alikuwa anawatusi hapa, nyinyi hamna kitu. Kumbe takataka ikifunga life lazima ipige simu. Hey babe, how are you? How are you doing? You know I was busy and I'm sorry for your phone. I didn't have your phone. I was live. Lazima aombe msamaha takataka. Umbwa yeye. Guys, niliwaambianga mkuje bila polisi. Niwaonyeshe. Niwaonyeshe the boxing that I did 2017, 2018 na 2019. Niwaonyeshe venye nafaa. Niwaonyeshe. Ni mnaonanga mimi ni mkonde, nitawapiga. Collo, bwana bro, mimi nitakukanyaga. Nitakukanyaga venye nafaa. Nilikuambia kuja mundu kumundu. I show you the way inakuanga. Nilikuambia wacha panganga mingi. Face wanaume. Mwanaume ni kujituma, mwanaume ni mtu mwenye ako na stamina. Kama uko na stamina kama mimi, come come. Watu wapatane. Mundu kumundu. Huh? Mwiti wewe, nilikwambia usinizoee wewe.
Nilikwambia usinizoe. Mimi niko na makende, ikiingia kwa mkundu yako itapasua. I have a long dick which mwanamke anaweza handle, si mwanaume. Mimi sitaki niwekwe lawama hapa kwa TikTok ati nilipasua mkundu yako. Niko na mboro kubwa itapasua mkundu yako. Na nilikwambia wacha kusema. You are my friend. Let's remain friends. Lakini hiyo ngono hatuwezi fanya. Nilikwambiaga mimi hapana. Me, you are my friend, that's it. But hiyo maneno ya kuniita babe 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 haiwezi. Haiwezi. Hiyo maneno ya kuniita babe nilishakwambianga. Hiyo haiwezi. Hiyo haiwezi. Mwiti, hiyo haiwezi.
Sasa unaringia nani?
Mimi nakwambia, I told you.
Kwenda unaringia nani sasa?
I told you.
Hizo hasira zako.
I told you for the first time. No, no, no. Nilikwambia, I told you for the first time. Wewe ni best yangu, tutakuwa mabeste. Lakini niko na makende refu itapasua mkundu yako upelekwe hospitali.
Si ukuje upasue nitashona.
Sitaki lawama.
Kuja upasue nitashona.
Utashona nini?
Kwani kushona shilingi ngapi?
Utashona nini?
Na wewe.
No, mimi sitaki lawama hapa kwa TikTok.
Ukikasirika unakuwa handsome.
Watu wakikwambia ati nilipasua mkundu yako.
Na ukikasirika unakuwa handsome, nitashona kuja utarue.
Huh?
Kwa nini kunini?
Nini hiyo?
Kundashona kwa mimi nitashona kuja urarue.
Ha? Hakuna.
Na uko handsome. Ukikasirika.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi hakuna kitu kama mimi nawaambia kwa hii platform hamta ni threat.
Sikizi umeiva.
Nilikwambia naambia Collo, guys, ambieni Collo akuje mundu kumu. Awache mapolisi. Wanaume ni kupimana nguvu bana. Ha? Nilitoma nikakuacha. Kwa hiyo ndo madharau ulikuwa unataka. Mimi as long as bibi yako ananyonga na umelishwa na Big Daddy hapa ukitumia $40 ndio mkule. Bro, hauwezi niambia chochote. You can't tell me anything. And I did what I does best for you so that ikuwe revenge. Nilifanya kenye inafaa nifanye vizuri ikuwe revenge na ikuwe funzo kwako. Na ikuwe uone mtu mwenye ni kiburi niko nayo mingi, and that's why I did that for you. Ulisikia hivyo hivyo karibu ujinyonge bana. Karibu ujinyonge. Ulikuwa umesema niko na ukimwi, si ndio? Ulikuwa unasema niko na ukimwi. Karibu ujinyonge. So ulikuwa umeambia watu hapa niko na ukimwi. The last time you addressed me here, ulisema niko na ukimwi.
Uko na ukimwi? Ati uko na ukimwi? Hey, acha nitoke huku. Mungu Baba, staki, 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 staki.
The last time, we ngoja, we ngoja kwanza.
Ati uko na nini?
We, nani, we ngoja kwanza, nani, Mwiti.
Ooh.
Nataka uelewe hii kitu. The last time alini address alisema ex wangu alinipatia ukimwi. The last time alini address. Thank you so much, Patrick. The last time alini address. Nikasema huyu ngojeni muone. Nikacharaza sponsor yake. Eh?
I gotta go. Ati uko na nini hiyo?
Nikapika vizuri na kondiko.
Ooh. I gotta go.
Eh?
Hey, staki, staki, staki.
What? Because hivyo ndio ulikuwa umezoea. Guys, nili make sure nitacharaza mkundu ya huyu mtu wake, eh? Hadi sasa amwache ilete drama. Ndio hiyo drama ilitokelezea. Nani alileta hiyo drama kama si mimi? I was a threat. Collo, I'm a threat for you. I'm a threat in this platform for you. Because the progress that I have inakuumanga. Collo, ulihama kama umeambia huyo sponsor wako ati King Master amehama kwa nyumba mpya. You called me in my phone ukaniambia huko nyumba ni pesa ngapi? Ukasema King Master atanitusi kwa sababu amehama. So it means you compete with me. Me, I don't compete with you. I don't compete. And I don't have anything to compete with you at the end of the day because my life is a progress. Pole pole. Nikaona kama hii takataka inaweza niekea mchele kwa soda ama inaweza niekea sumu kwa soda kama nimeenda choo, guys. Because you never know friends, guys. Friends wanajua kama life yako inaenda pole pole na inaenda sawa na anataka compete na wewe, anakuangusha. Mimi nikajiondoa, nikatoka. So if friendship iliisha ni nini? Na mimi si mwanamke, mi am a man. I'm not on the other side. I'm a man.
Kama friendship iliisha, bro, move on. Move on. Friendship iliisha, uko na watu wengine, uko na marafiki wengine. Kwa King Master peke yake na alibeba nini? Uko naye? Guys, mnifollow. Na mfollow hii inanitakanga hapa kila siku. Hii na nitaenda nayo Mombasa tumalizane alafu tuwache hiyo story. Guys, kama friendship iliisha, eh? What? What next? Hii nitaenda nayo Mombasa hii. Hii hapa iko hapa juu. Tumalizane hiyo story yaishe. Aende asone mkundu na huko because nimechoka. Every time and then King Master, every time and then inbox, babe uko wapi? Babe unafanya? Tutamalizana huyu. Amenizoea huyu hapa. So guys, mimi bado nawaambia I don't compete with anyone. I don't give a fuck with Collo, whatever Collo have. I don't give a fuck with Collo anafanya. Now guys, now I'm assuring you one day, if something will gather you together, muende kwa kina Collo. You won't believe. Guys, you won't believe. Hizi nyumba mnaambiwanga mnajenga 10 million ama 6 million. Guys, you won't believe. When something will happen, mtoke hapa muende huko. Ndio mtaona kama macho yenu mlikuwa mnaona nini. These people that they brag hapa online, kwao hakuna kitu. Watu wao wanateseka mbaya. Unapata watu wengine wanateseka, hata watu wengine hawajakula, hata mtu mwingine hajapigia watu wa kwao simu, hata wa kujulia hali, hata 500 ya kutuma huko nyumbani hakuna. Guys, you will see. Mtaona. Mtaona. Ati una address Big Daddy, ati una address Big Daddy, ati Big Daddy uko US na unachangiwa. Na Big Daddy alikuwa na kutumia 5K, $40 aone kuma ya bibi yako ndio upate kitu ya kula kwa nyumba Collo. What are you telling people? Wewe mwenyewe ni muuzaji mboro. What are you telling people? Me, I have a dignity. Have you seen my Makende online? Since I was in this platform since 2021, 2020. Na ni wewe unadhani ni watu wangapi nime nini na ni watu my friends wangapi wamekaa over? How many people? Nyox kuja uchile hapo juu. Ni watu wangapi? Nyox chill hapo. Mute. So ni watu wangapi wamekuwa kwa nini? Ni watu wangapi wamekuwa friends wangu? Na ni watu wangapi nimekuwa nayo hapa online? Mimi ukianzanga story guys, ukianzanga story ya video call na umeniambia King, I want to see this and this, data imeisha. Data imeisha. Data inaishanga. Mimi ukiniambia kitu kama hiyo, data imeisha guys, data imeenda kaput. Mimi nawaambia watu wa style up. Yes, data imeisha. Sharp boy, data. Mimi ukiniambia bro, ukiniambia kitu kama hiyo, data imeisha. Wallahi I swear. Ni watu wangapi wameniambia hapa? Ni mtu mgani alikuwa anapiga hapa kelele kwa online? Ni guys mnajua. Ati mlikuwa mnasema nimefanya 1 2 3 9. Guys mnifollow na mfollow my guest. Kama hujanifollow ni follow hii account cause hii account mpya. Ni watu wangapi? Hamjaiona because the dignity that I have na ile sharp mind yenye niko nayo mi, sharp mind yangu inakujaga mapema, inaonanga hapa online if I show somebody my nakedness online just like this, what will happen? The dignity itaisha, mtaanza kunicheka. Mwitindi wa kwanza kuweka kwa Telegram. Bro, I'm very clever. Nyinyi mnaniambia nini? Mnaniambia Mwiti atakuwa wa kwanza kusema hey, hey. Hey, hey. Mumeona King Theater ameunite watu guys, mumeona kwa Telegram, yeye ndio wa kwanza ataweka. Mimi ni mule mafia, kiburi yangu ni Pro Max. Mimi naambia watu, if you can't come to Kenya, if you can't come to see me in Kenya, then we have that thing kwa ground. Fuck it. Lavagal na mzungu yake mregeshe 500, $591 yangu. Lavagal, mko na pesa yangu, mregeshe pesa yangu. I lented your mzungu 500 $555 na on top of it Courtesy ilikuwa imefika $591. Lavagal, mniregeshe pesa yangu hiyo na mzungu wako. Because hiyo pesa I was sweating my matako, nilikuwa na tap tap the screen, eh? Ndio nipate hiyo pesa. Na nikapea huyo mzungu hiyo pesa kama amefungiwa nyumba huko US, na nikatumia hiyo takataka kwa PayPal yangu. I want my money. Lavagal, I want my money. I want my money because right now wewe ndio uko hapa Kenya na ulioa. Huyu ni bibi yako. Nataka pesa yangu. Guys, nataka kuona evidence. Nataka pesa yangu. I want my money. I want my money. I want my money. What is this? Nani ameziba? Nyox, nakupandisha tena dakika moja tu. I think so umeziba.
Sawa.
Guys, hii unaona hii pesa nilituma? Unaona hiyo pesa? Hiyo ni guess who? Guys, unaona hiyo pesa iko hapo juu? Huyo ni nani? Nathan Auma. Mnaona hii kitu? Mnaona hiyo ni nini? Guys, can you see that? Hiyo ni PayPal yangu. Acha niwawekee ingine. Ile ingine iko wapi? Guys, what is this? Mimi nilituma hii pesa. Nani ameshukisha nani Mwiti? Guys, moderators muache ujinga. Rudisheni huyu Mwiti hapa juu. Guys, mnaona hiyo pesa ni pesa ngapi? Hii ni pesa nilipatia mzungu. Guys, hii ni pesa nilipatia mzungu. Desire, what is this? The cost was 591. Nataka pesa yangu. Desire, I want my fucking money. Because hii pesa nilikuwa na sweat hapa, nilikuwa na sweat mkundu. Nilikuwa na tap tap screen, sikuwa nalala usiku, nikapea hii takataka hii pesa. Na mzungu, saa hii mzungu hayuko hapa, Lava ndio hapa na alimua huyu ndio bibi yake, sijui ni bwana yake. I want my fucking money. Nataka pesa yangu. Na guys, mkienda huko, hiyo pesa ikuwe demanded. Mlie kwa hiyo nini? Mimi nilituma pesa yangu kutoka Kenya. Mimi nilituma pesa yangu kutoka Kenya kwa my PayPal hapa. Hii ni nani? Huyu ni Desire nani? Who is this? Guys, rudisheni Mwiti hapa juu. Angane nani Nyox, rudisha Mwiti hapa juu.
Nimemuinvite mara mbili anakataa.
Bado sijamalizana na yeye cause amenichokesha. Nataka tuende Mombasa tumalizane na hiyo mkundu yake. Juu nimechoka. Guys, ngoja nitoe cause napatiwa restriction dakika moja. Acha nitoe hii kitu. Guys, hiyo ndio pesa nilipatia mzungu. Hiyo ndio pesa nilipatia huo mzungu, huo Desire, sijui Desire, sijui Desire. So what is that? Lavagal alikuwa anapanua hapa matako yake hapa akisema ati pesa walituma pesa wapi? I want that my money because uchumi ya Kenya imekuwa ngumu. I want my money, that's my money. Hiyo ni pesa nilisweat kama na silali usiku na tap tap the screen najifanya hapa mjinga na nikatumia hiyo takataka pesa. Aniregeshe pesa yangu. Hakuna ya bure. Guys, hiyo ni mabati ngapi? Hiyo si ni nyumba imesimama. Hiyo ni nyumba ya Rafka imesimama. Hiyo ni simiti ngapi? Na Collo anapanua mkundu yake hapa akisema sina pesa. Kwani hiyo si pesa nilituma? Hiyo ni pesa ya mkundu yake. Collo, nilikwambia move on, na kama ukuje mundu kumundu na nikupige venye inafaa. Nikupige venye inafaa. Kama ile last time ulinitia mapolisi wangapi? Wa sita, 7 of them. Na nikasambaratika nao na nikaenda. Bro, kuja mundu kumundu. Mimi sikuogopi. And I'm telling you, I'm not fearing you any day, anytime. And you know me well. Unanijua, si ati unijui.
Na kama unataka nikukanyage vizuri kuje, then utachangiwa tena. Wewe ununue nayo kenye unataka kununua. Juu utaenda kwa hospitali King Master alinipiga. Juu venye nitakutandika. Venye nitakutandika. Mbilikimo venye nitakutandika Collo. Watoshana hivi kama shot put. Wacha uone. Guys, mnifollow. Kama hujanifollow, follow your account. Hii ni account mpya. Na mtume love emoji. Na mfollow nani? Follow Nyox. Guys, kama hujanifollow kwa account, ni follow kwa account tafadhali. Cause hii ni account mpya. Wacha nilete power bank cause hii simu inazima.
Guys, see, I thought Collo ni mrefu, kwani ni mfupi?
Collo ni mrefu wapi? Collo ni dwarf, ni dwarf. Collo si anatoshana hapa, si anafika hapa kwa hapa.
Ah.
Sasa nimepata mzungu ndio sasa mnaleta matako zenyu mnaanza kuniaddress. Juu mnaona mzungu nimepost mzungu yangu sasa nasikia vizuri. Ndio mnataka kuleta ubeste. Hakuna ubeste tena. Hakuna ubeste. Hey, Nyox, nani alikudanganya Collo ni mfupi? Ni mrefu. Nyox. Nyox, unanipata?
Eh, sasa kuna tu.
Nani alikudanganya ati Collo ni mrefu?
Ati tuna judge according to the nini ma video na postigi.
Collo ni dwarf, sina kuambia.
Ewe.
Tunatoshana na shot put. Anavaa kiatu namba 6. Huo ni mtu mrefu. Guys, the moment unavaa kiatu namba 6, mkende yako inatoshana ngaje? Ni mfupi konde. Kwani simu itaki kusimama hapa? Terengeji. Yeah, anavaa number 6. Ukishavaa number 6 ina if you know you know. Wanawake. Ukisha nini number 6, if you know you know. Ukishavaa number 6, if you know you know. Ladies, you know you know. Si mnajua? Ndio maana akipata mtu, ndio maana anagongewa, ndio maana anaona haiwezi fika penye nafaa. Mimi navaa kiatu namba 45. 45. Hiyo ndio mguu yangu. 45. 45. Ni mwenyewe mnaniambia. 45 mnajua ni namba ya kina nani? Karibu itoshana na Goliath. Guys, kama hujani follow, ni follow. If you have not follow me, follow me guys. So I'm saying guys, tuna demand pesa yetu kwa Des na bwana yake Lavaga. Sawa sawa. Another thing, Collo haizi fikia maisha yangu sasa hivi venye mimi niko. Because my life is just a testimony. Kitambo mlikuwa mnanitusi, oh, ako kwa bed sitter. Hiyo takataka mwenye nalala na nini? Na mkebe ya unga kwa room moja anaweza niambia ni nime upgrade. Sasa hivi mnajua next step itakuwa nini? Next step nimepata mzungu sasa hivi. Na next step itakuwa nini? You never know. Life is aste aste. Hizi matakataka za kunitaja jina, munikome. Munikome. If I don't mention you anywhere, don't mention my name. If I don't mention you anywhere, usiniongelele. Because I'm not your fucking piece of shit. Any day, anytime, anyhow. If I don't talk about your name, don't talk about me. Because my life is like a book, a testimony. Fuck it. And clock it on your fucking behavior with whatever you have. Me, I don't care. If I don't talk about you, don't talk about me. Because I don't have any business to do with you. No business attached between me and you. Never.
Guys, mnifollow. No business attached between me and you. Never. Any day, any time. Kila mtu afagie kwao. Kila mtu apeleke mkundu yake penye anataka. Na nimesema, if I don't mention you anywhere, leave my fucking life alone. Yeah, I'm good. I'm doing well. Very handsome boy, and I don't care. I don't give a fuck about me. Me the way ya, mimi niko mwili yangu iko poa and si, mimi sina ugonjwa yote na mimi niko sawa. Sharon, unasema wanaume wanafanya kazi. Wewe bwana wako anafanya nini na uko Saudi Arabia? Ulipewa mimba. Ukaachwa na mimba na watoto watatu. So the best way ungeenda huko kutafuta laheri. Sasa hivi ungekaa na bwana yako kama wanaume wanatafuta kazi. Bwana yako si angekuwa na kazi sasa hivi, ungekuwa unakalisha mkundu hapo Kenya. Bwana yako angekuwa na kazi sasa hivi ungekuwa unaenda wapi? Ulilishwa, ulitombwa tombwa ovyo ovyo, ukaachiwa watoto karibu tatu. Mwanaume akamrife juu matako yako alikuwa amechoka nayo. Tena unakuja kuniandikia wanaume mimi nafanya kazi sasa hivi, unaona kama niko na gift ngapi hapa? Nikifunga hiyo live, si TikTok itanilipa per month? Ama mnadhani hizi vitu hatujuangi? TikTok is paying me per month, my motherfucker, when I stream. So fuck it. Eka kidole kwa mkundu unuse. Sawa sawa? Ama weke kwa bwana wako mwenye ako na kazi unuse. Nonsense. Hi Sisi, hi my friend, how are you?
I'm fine. What's going on? Good morning.
I'm good. I was addressing this motherfucker called Collo yesterday. Was addressing me, and I want these people called the Desire and his wife, his husband to bring my money back. Yes. So welcome, and we just chill with you here. Okay.
Okay. All right.
Thank you. Okay. So guys, I'm telling you that for free. You will never, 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 never get me anywhere. Guys, when I moved on, mi niki move on, nime move on. So hizi takataka zinabweka hapa online, bwekeni, lakini msinitaje jina. Yeah, kizungu hicho, kizungu hicho. Yes, guys, you can follow Sisi for me, guys. Is a supporter in this platform. Maybe he can pass through you. Watu wenye wasikii English, unaweza follow Sisi because yeye ni gifter, anaweza kuja kwako akusurprise. So unaweza mfollow hapo juu. Na Nyox, Nyox ni gifter. Nyox anakuwa gifter pia. Guys, you can follow Sisi for me. Thank you so much for following. Mumpatie follow everyone to follow her. Everyone follow Nyox. So guys, I will say kama we ni mwanaume na una wivu, mbona unaniongelelea? Kama we ni mwanaume na una wivu, mbona unaniongelea? Collo ni mtu mwenye ametoa makende yake online, ni mtu mwenye Big Daddy amelisha, anatumia bibi yake $40 ndio akule kwa nyumba akiona kuma kwa kamera. So somebody like that can tell me anything. Haizi niambia chochote. Juzi tulichanga hapa, kama ameshikwa mwanamke anataka vitu zake yote, tukachanga pesa, katolewa jela. Si alikuwa hapa jela juzi? Watu walichanga bana, watu walichanga and go fuck yourself. Na kama unajiamini usikuje na mapolisi, kuja mundu kumundu. Moderators, mute that motherfucker. Amekuja na backup. Mute that motherfucker, asikie. Asikie hapa. Mimi siendai kwa platform yake. Can you mute that motherfucker? Mute. Mimi siko hapo kwa platform yangu. Venye ulikuwa unani address, enda open platform yako uni address. Moderators, mute. Mute that motherfucker. Mute that Collo. Nimeona hapa hiyo takataka imekuja na backup. Mute yeye. Nimesema mute. Na mtu asipandishe huyu mtu hapa. Mtu anajaribu kupandisha Collo hapa. Venye alikuwa anani address kwa platform yake, aende kwa hiyo platform yake ani address venye nafaa. Ubeste iliisha, move on. Do yourself. Na ukipenda Kuja peke yako nikukanyage venye nafaa. Because I did boxing 2017, 2018, 2019 and I'll fuck you big time. Mbona ukisikia niko mahali lazima ukuje na polisi? I'm a threat to you. I'm a threat. I'm a big threat to you. Big threat to you. And there's nothing you do about it. Mimi ni mtu alisimama na wewe kama mzazi alikuwa hapa. Hapa. Wewe unaniambia nini? Na kama niko Mombasa, I was in vacation. Kuma ya bibi yako imetoka. Mimi ndio nikasimama na wewe kwa hii platform kama kila mtu anakutusi. So right now what do you tell me? Unaniambia? Unaniambia nini? Juzi umemobilize mapolisi wakuja wanishike na nikakutoroka, nikatoka mbio mbaya na nikaenda. Ukasikia ukapigia kina Chicha, ukapigia King Master kwa hapo yeye. Mi wacha niongeze malankuza karibu mbili. Ukakuja na malankuza mbili, walishika nani? I went. Na nikaenda. Because I'm a threat to you in this platform. And I will be a threat to you. Sasa nimepata mzungu. Sasa mnabweka kila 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 saa. Nimepata mzungu, mnataka kuleta matako zenyu mkuwa marafiki zangu tena. Mmeanza kuniongelelea. You said mimi huwezi niongelelea, mimi sina kitu ya maana. Mbona unaniongelea wewe? Why are you talking about me? Why are you talking about me? Me, I don't talk about you. I don't give a fuck about you because what I did for you, I did for you a perfect thing. And that's what I was wanting. Na nikaenda nikiendanga. Nilienda nikiendanga. Guys, follow Sisi for me. Guys, give us Sisi follow. Sisi is a gifter and he can support you anywhere. Nasema na Kiswahili. Following Sisi guys. Anaweza wa gift, anaweza pass kwa platform yako wa surprise. You have a good heart. Yeye ndiye alinipatia mzungu, aliniconnect na mzungu. Right now I have a white woman. Bro, wewe ni mkundu yako kolo utafikisha kwa wazungu lini wewe? Utafikisha lini? When? Mkundu yako gani utafikisha kwa wazungu? Next time utakuwa life is just like a book. Yangu iko hivi inaenda tu hivi. Next time utaniona, King, kwani kunaenda aje? Mosh, thank you so much. Guys, kama hujanifollow ni follow, kama hujafollow guest wangu, follow guest wangu wote. Follow Nyox na follow sisi guys. Sasa hii mnaniona kama niko hapa. Kesho mtaniona hapa. What is the next level? Guys, with you, yani guys, hebu jiulize, what is the next level? Guys, what is the next level? Guys, jiulize hapo penye huko. What is the next level? Eh? Mmeniona na mzungu ya. What is the next level? Ni nini inaendelea mbele next? Me, I don't brag. Nowadays guys, mi siletangi vitu zangu kwa online venye nafanyaga kama kitambo. Siletangi vitu zangu online venye naletanga kama kitambo venye nilikuwa naleta. Hapana. Hapana, leta hiyo mchezo kama hiyo. What will you the next? Ama ujui mimi ndio utakuwa unaniambia King, hebu nitumie dola 500 hapa ama nitumie dola 1. What will be the next? Because right now niko na mzungu, nimesha kushinda in another pace. Because whoever I'm dating is somebody else. Yes, it's somebody else. It's not a joke. You think it's a joke? Do you think it's a joke? It's not a joke. Wewe bebana hizo matakataka zako. Mkiendanga mkitombana huko kwa yule left, right and center. Ulidanganya watu ati unaishi kwa estate sijui ati sijui inaitwa sijui Sairam sijui. Guys, hiyo estate iko hapo nini? B Center inaitwa aje? Aliwaambia hiyo estate iko hapo. Ule aliwadanganya anaishi hiyo estate inaitwa aje guys? Aliwadanganya hiyo estate inaitwa aje? Hiyo estate iko hapo. Ati anaishi hapo ndani. Bro anaishi kwa plot bwana, plot. Nasra aliwaambia anaishi Nasra. Nasra wapi? Plot, anaishi kwa plot. Umbwa. Eh? Ukumbuke kama unanipigia simu kama unaniambia King, nataka nyumba huko Utawala. Juu pressure ilikuwa inakupandisha venye nilihama. Guys, follow my guest, follow my guest for me. Na mnifollow. Mtu mwenye ananifollow mnifollow cause hii ndio account yangu tutakuwa tunatumia. Then on June 20th tutakuwa na match. We will have a birthday match kwa hii platform yangu. Na hiyo birthday yangu nikishacheza match the next day on Sunday nitakuwa naalika watu wachache.
Tukuje tusherekee na nyinyi birthday. If you can't afford me, kaa kando. Sawa sawa. Kama hujalikwa kaa kando, na kama umejileta ole wako. Eh? Guys, follow my guest, follow my guest for me. Na mnifollow. Guys, watu 771, follow my guest na mnifollow tafadhali. Kufollow mtu ni bure. Sawa sawa. Me in this platform anytime any day, kama uko na shida nawasaidianga hapa, nawapeanga platform, nawapeanga unga. Mimi niko free. Mimi si kama watu wenye wako kwa platform nyingine, uwezi kaa hata dakika moja kama wewe si gifter. Kama hujatuma kitu kwa M-Pesa. Hauwezi dakika moja hivi huwezi kaa. Kama hujatuma kitu kwa M-Pesa, kama hujapatiana mtu kitu hapa, kama hujapatiana gift, hata kama hujapatiana kitu. Mimi siko hivyo. Mimi nikikupandisha hapo utakalisha hapa hadi nimalize kenye nasema, hadi uende peke yako. Kwa life yangu imeenda viral. Life yangu saa hii si kama ile ya kitambo. Mi balcony yangu peke yangu, balcony yangu peke yake. Balcony yangu peke yako is peke yake hapa is your bedroom. Balcony peke yake is your bedroom. Balcony yangu peke yake is your bedroom. Mtu anaweza lala. Balcony yangu peke yake, Collo. Somebody can sleep here. Nikitengeneza hii balcony. Nikitengeneza hii balcony peke yake, hii balcony. Somebody can sleep. TV yenye na watch kwa hii nyumba ni TCL 75 inches. Wewe una watch Norwich na uko na pesa. Una watch Norwich na uko na pesa. Mimi I'm watching TCL, the best television in Kenya. How much? Guys, television hiyo ni pesa ngapi? 75 inches ni pesa ngapi? Ako na pesa gani? Na kitu kingine kidogo kifanyika umeshachangiwa. Kitu kingine kidogo kishafanyika umeshachangiwa. Hata kitu situation hapa ile occasion unaweza tengeneza na nini? Na 30K peke yake kama 20,000. Hiyo ni pesa nyingine ya kukushinda. Ukinitusi ukiniambia sina kitu kwa account, I'm a loser. Nikipata 1000 nakimbia kwa hoteli. Hizo hoteli nimeenda out hujawahi kanyaga. And you will never go there in a single life any day. Wewe umewahi enda Mombasa wapi? Kule umeenda Mombasa wapi? Umewahi kanyaga hata Mombasa? Unajua hata Flamingo Hotel inakaa aje? Do you know? We live life once. Sawa sawa. Kuna watu wako na pesa lakini wabweki. People that have money, they don't talk too much. They don't brag. Now I'm a cool kid because I'm dating mzungu. Yes. Na nakuja hapa na tap tap the screen na nalala. Yes. Na saa zingine pia nalala na mzungu yangu kwa simu. Hi baby, how is everything? How was your day? How is the, yani bro. Collo, penye maisha yangu inaenda hivi, utakuwa surprise one day. Hautaamini. Hautaamini. And there's no day, guys, once a friend have betray you. Guys, wacha niwaambie, once a friend have betray you, kama friend amekubetray, never go back again because that bullshit can kill you anytime, any day. Na nawaambia ukweli, mwenye amekubetray, kaa kwa mlango yako, because once umejiingiza hapo ndani atakumaliza. He will finish you. Finish. Somebody that can pretend that he is your friend, ndio akuvurute hivi, akuvurute hivi, akuvurute. The next day unasikia familia yanaomboleza, enda ufike salama. Guys, friends, if you have cut the friend out, put the boundary. Hakuna friend tena itakuwa hapo. Never, never trust again.
Guys, never trust again. Once you have been betrayed, that's the final. Never trust anyone again. Collo, you will never be my friend. Hakuna place tutakula kwa meza moja. Imekataa. Hakuna place tutakula kwa meza moja. That's you can mute please. Yeah, so that people can follow. Guys, follow Sisi, follow my guests here. Follow all my guests. Tafadhali. Follow them. Guys, once you have been betrayed, never trust anyone again. Because atakumaliza. He will finish you. And that's why niliangusha hizi matakataka zote nilikuwa natembea nazo. Because niliona venye life yangu inaenda miserable. Eh? Hakuna kitu inafanyika kwa maisha yangu lakini people are benefiting. Nikasema wacha nikae kwa mlango yangu. Sasa hii at least naweza kaa na pesa na naweza weka pesa yangu na naweza kaa na kitu kwa mfuko. But ile kitambo, King, mambo poa, uko wapi? Niko hapa, kuja tukule nyama. Uko wapi? Niko hapa, kuja tufanye hivi. Uko wapi? Kuja tufanye hivi. Right now I'm clear. Guys, mnanionanga siku hizi kama natembea ovyo ovyo. Do you see me? Guys, mnanionanga kama sijaenda mahali niko kwa hii kona yangu. Kama sija travel ama sijaenda job yoyote, niko hapa kwa hii kona yangu. Fanya pili. Guys, love emoji. Love emoji na follow my guest tafadhali. Follow Sisi for me, follow that for me na follow Nyox for me. Guys, siku hizi mnanionanga. Eh? Guys, love emoji. Siku hizi mnanionanga kama natembea ovyo ovyo. I know my worth. Guys, I'm a celeb. I'm a celebrity in Kenya. And I'm a celebrity in anywhere. I know myself anywhere. Hata tulikuwa tunaenda na kina Collo huko Kisumu ama tulikuwa tunatembea nao wapi? King, mambo poa. Can you take a photo? Na hiyo tuanzi anaachwa. Collo anaachwa hapo, mimi ndio wanachukua selfie na mimi. King, kuja tupige picha. Na hiyo takataka wanaachwa. Huh? Mimi nilikuwa naenda ulizeni Collo, nilikuwa naenda mahali nao. Hizo takataka zinawachwa wote. Mimi ndio unapata watu wanakuja, "Hey King, mambo, nice to meet you. Uko poa, hey, can we take a photo with you?" Bro, nani amechukua photo na wewe? Who? King ndio alikuwa anaonekana kwa watu. Hata sasa hivi guys nikienda Kisumu, hata sasa hivi nikitembea hapa kwa barabara, utasikia. Hata nikitembea guys, hata nikitembea na wewe kwa barabara, I'm telling you this for free. Hata nikienda na wewe occasion yoyote, mtasikia nikitajwa. Na mtasikia wakasema, "Hey, huyu ni King, King mambo poa. Can we take a photo with you?" Huh? Unaona? Bidii yangu ndio ikafanya nikakuwa celeb. Bidii yangu. Usinitajie mtu yoyote. Bidii yangu. My fucking bidii. Sawa? Singekuwa na bidii, sasa ingekuwa kwa jela. Hiyo takataka mnanitajia hapo anashida kitusi mama yangu every time and then. Huyo alikuwa anataka niende prison, achange na mimi millions and millions. King Master ameniachia mimba na kwa prison. Guys, tunaenda kumuona kwa prison. That's why alikuwa ana behave hivyo. That's why alikuwa ananipiga na pan. Acheni kunitajia huyo matakataka. Sawa? And I was a big gifter pale kwa Nyako. And I was top gifter and I was chairman. Mimi mnaniambia nini? So sasa tukienda mahali mimi selfie. Nikienda mahali sasa naenda natembeaga na mabouncer since last year May. Kuna mabouncer wangapi nikienda occasion? Wangapi? Wawili. Tu, huwezi niguza na huwezi kuja place yenye niko kama nimekataa. You can't. Guys, I'm telling you this for free. Huwezi fika penye niko. Guys, watu wenye tunaendaga hizo occasion tunaendaga nao wanajua. Hawezi fika penye niko kama sijaambia watu wangu, ebu allow kuja nisalimie. Natembea na mabouncer. Two of them. Huwezi fika place yenye niko kama sija approve, kama sijasema Amur ukuje unisalimie. You can't. Guys, ni watu wangapi tunaendaga nayo occasion? Guys, watu wangapi tunapatana nayo occasion hizi occasion?
Ukienda occasion ni watu wangapi? Unaweza sema hapo kwa comment section. If you have seen me kama naingia kwa hizo occasion, unaonaga njia inafanywa hivi hivi hivi. Ni mnaniambia kila mtu akae kwa mlango yake. Natembeaga na mabonsa. Mimi ni guys, ulizeni hao watu wa comment section, watu wenye waniona. Unaweza kuja kunisalimia kama nimekataa. Utasukumwa hivi, utasukumwa hivi. Hadi naulizwa, "Boss, can I allow them to come?" Yes. Wacha wakuja wanisalimie. Ni mnaniambia? Mnaniambia nini? Phone. Ule phone mtu wangu anasema aje? Guys, mnaniambia nilikuwa na charge hiyo phone kidogo. Mnaniambia nini? Mnaniambia what? Ni God. Ni Mungu. Sasa mkiona mnaona background kwa ni God, ni Mungu. Eh? Huwezi Chinedu, I'm telling you that for free. Nikienda occasion yoyote, huwezi nisalimia kama nimekataa. Because nikifika kwa hiyo occasion hivi, watu wako hivi, watu wanatolewa kwa njia mpaka place anaenda kukaa. Ndio maana mnaona takataka zingine zinasema maneno ya bosa because wanajua huwezi fika penye niko. Nobody, I'm untouchable. Nikienda hizo question, huwezi juu utapigwa ile makonde kabla ufike kwangu, huwezi fika. So hiyo ndo kenye inapatia kina Collo msukosuko, inapatia kina Collo msukosuko, msukosuko, wanasema hey, huyu jamaa kwa sasa hivi wameona nimepata mzungu, sasa hivi wameanza kuniongelelea, they want friend back. Guys, when once you have betrayed me, I will never be your friend again because you will kill me, you will poison me. Never. And if it's not you, utapanga njama. Hakuna. Na life yangu inaenda viral, guys. In the next 2 years ama in the next 3 years mtaona kama this is not King Master again, it's another person. Nitakuwa nakuja hapa nawaambia, "Hi, mko aje? How is everyone? How is everyone? How is everyone doing?" Because ile accent itakuwa hapa kwa nini yangu. Nitakuwa na muonyo. Nitakuwa na muonyo. Hi guys. How are you? Yes, you know, it's been a while. Sawa. Guys, mniombee. Na nyinyi watu wa comment section sitawaacha nyuma. Sitawaacha. Si mnanijuaga vizuri kama niko na do. Me I spoil. Mtaona kama naongea ni mapua inaongea mahar. Yeah. Yeah guys, how is everyone? You good? Huh? Yeah. Wewe. Hii mcheze ni mbaya, mcheze na mimi. Chezeni. Nilikuwa naosha vyombo. Mcheze. Na ndio sasa mtapiga mkundu kwa meza vizuri. Ndio sasa mtapiga mkundu kwa meza vizuri. And some other people here, mtatoka kwa TikTok for 1 month ama for 2 months. Mwende mjifiche kwanza. Mtaenda kujificha kwanza because mtakuwa mnasema, "Ah, ni king ama ni nani? Huyu ni king ama ni king ama what's happening? Why did I left? Why did I do? Why did I sambaratika?" Bro, life is a time. Life is something that inaenda na situation, inaenda na hivi, inaenda hivi, ikiendanga kipanda panda. Same as death. Hakuna mwenye anajua siku yake. Ujui hata siku yako itafika leo ama kesho. Hakunaga date. Then blessing pia hakunaga date. Guys, blessing ya mtu yenye Mungu amepangia mtu hakunaga date. Inakujaga random. Sawa sawa? Inakujaga random.
Guys, follow my guest na mnifollow tafadhali. Follow my guest na mnifollow. Blessing ya mtu inakujaga randomly. Death pia inakujaga randomly, kama hujui utakuwa na expect inaweza kuwa. Huyu Chinedu hapa. Tulikuwa nao Google. Na kila mtu alitoka Google, si alifanikiwa na maisha. Chinedu tulikuwa naye kwa Google, Google Nation. Nyinyi mnajua Google Nation ni nini? Do you know? Hiyo time ilifika hata kina Collo, hata hawakuwa hizo matakataka wanaitwa kina Collo, hawakuwa wanajulikana hapa kwa TikTok. Kila mtu alitoka Google alifanikiwa na maisha. Chinedu, mimi niko hapo. Mafla unaona maisha yake inaendelea vizuri. Kina Tinted maisha yao inaendelea vizuri. Kina Beauty Smile, kila mtu maisha yake inaendelea vizuri. Whoever alikuwa kwa Google, kila mtu maisha yake haijasambaratika. Because we were having, tulikuwa na mtu mwenye ako na sharp mind, anatuonyesha way venye inakuwa, the way we can fish in this platform. Mwalimu alikuwa Nyako, the OG, alitufunza kufish kwa hii platform. Sasa hivi tumefanikiwa. Sasa hivi maisha yetu inaendelea vizuri. Kila mtu alikuwa kwa Google, maisha yake imeenda viral. Kina nani, au kwa askofu tulikuwa nayo Google, ako wapi sasa hivi? Maisha yake iko juu. Ni mmenijua juzi. Hii takataka inaitwa Collo imekuja juzi hapa, juzi. Guys, maisha yetu venye tulikuwa Google imeenda. Kila mtu ako high, kila mtu ana aim high. Na we will aim high until we make it. Kwani ni kesho? Sisi ni wanafunzi. Team Google, sisi ni wanafunzi wake. From 2021, 2020, 2021, 2022, 2023 mpaka saa hii kuna kuwaga na boundaries. Kila mtu anakuwaga na boundaries wake. Kila mtu alichukua kenye alichukua akaenda. Kila mtu alichukua space yake akaenda. Na saa hii tuko poa. Na the leader was who? Nyako the OG. Hizi matakataka zinaitwa kina Collo hizi. Hizi zimeanza kubweka hapa juzi. Hizi hakuna. Kazi yao ni kukula watermelon kwa kamera. Watermelon ni pesa ngapi? Si 20 bob. 20 bob watermelon, 20 bob. Des, Des, Des na Lava Girl. I want my money. Des, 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 you Des na Lava Girl. I want my money. Mpeleke hii ujumbe. Guys, $591 hatuachi. Hiyo ni pesa mzuri. Hatuachi, bado tunaandamana. Na hakuna, guys, hakuna place nitaenda kujiexplain kwa platform ya mtu yoyote. Hakuna. Mimi nimesema kivyangu, recording ziko, pesa yangu nataka. Lazima tudai hiyo pesa. Sawa sawa? Sawa. And right now kama unanitaka kwa platform yako niende nijiexplain myself, lazima unilipe. Because mimi ni celeb huku Kenya. I do a TikTok for a living. Ninafanya advert kwa hapa kwa TikTok. Ninafanya tap tap the screen kwa TikTok. Na I'm a professional driver, guys. I'm a professional driver, kitu ya kwanza. And I'm a professional CCTV operator install man. And I'm a lifeguard and I'm a security, private security nimefanya. Ya bure guys, hakuna kitu ya bure. Oyo, hakuna kitu ya bure, sawa? Hakuna kitu ya bure. If you know, you know. Those are my professional. Kenye nimesoma. Nimeenda shule. CCTV operator in Qatar. Nimesoma abroad. Nini? Hiyo security department. Ha? Nini? Inaitwaje? Private security. Nimesoma Qatar. Sawa. Driving, professional driving nimesoma huko Qatar. Ile ilikuwa left driving, left right, left driving. So nikakuja hapa nikasomea right driving. Sasa hii I'm a professional driver. Sawa sawa. So hizo ndio vitu nimefanya. Eh?
Uko na professional gani? Umeambia watu hapa kwa TikTok. Wapi? Uko na gani? Professional gani uko nayo kama si uwizi huko Ligega? Uko na professional gani? Kama ni form 4 ulimaliza, pia mimi nilimaliza form 4 nikafanya vitu zingine. Mimi nimesoma. Mnadhani mimi ni dwarf? I give you what you want to see and what you want to hear. I'm telling you. Sasa wewe ulienda Muthurwa ukachukua license, ukisha drive hiyo gari kutoka Kayole mpaka Masimba, Kayole mpaka Masimba, Kayole mpaka Masimba, ukanunua license. Mimi naye nimeenda shule. Tena nimesoma the private school. Hiyo shule inaitwa AA. Mimi nimesoma AA driving school. Utawala. AA driving school. Professional. Unaniambia? Mimi mnaniambia? What? What are you telling me? Yeah, mimi nimesoma AA. Huh? No, mimi nimesomea kuanzia tractor, nimesomea nini, kwanza nilisomea ile ya kwanza ilikuwa inaitwa nini? Ile ilikuwa combined tractor everything. Ile ilikuwa inaitwa aje? Ile ya kwanza. Nilisomea hiyo ya kwanza on 20 what? 20 20 20 what? 2019. Hiyo ya kwanza, hiyo ya kwanza. Yeah, B1 B2. Nilisomea B1 B2 2018. Sawa? Ndio nikatoka nayo nikaenda nayo Qatar. So nikirudi hapa nikapata kama system imechange. So nikasoma hiyo, alafu hiyo B1 B2 ikakuwa combine kwa license yangu. So I can drive anything. Ni wewe unaniambia nini mtu mwenye ameforge license hapa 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 Muthurwa na amekuja nayo? Amedrive Collo, amedrive gari kutoka Kayole mpaka Masimba, Kayole mpaka Masimba, Kayole mpaka Masimba, Kayole mpaka Masimba. The next one month anaenda na buy license. Bro, nimefanya AA. Nonsense. Wewe eka makende kwa nini? Kwa kamera vizuri. Unyonge. Kwa wewe ni Nyongiso Association. Ndio upate chakula ya kukula. Mimi huwezi ona makende yangu online, guys. I'm very clever. Mimi nakwambianga hizo upuzi mimi siwezi fanya because I have a dignity, but because I have a reputation to nini? I have a dignity. Wewe mniambie ni kuna professional gani? Wapi na wapi? Alafu then niko na self defense. Self defense yangu nilifanya boxing 2017, 2018, 2019, 2020 na nikaenda Qatar. I have a self defense. Guys, venye mnanionanga hivi, niko na self defense on my side. Me. Self defense I have me myself. Mimi mnadhani hii mimi ni mnyonge. Hey. You don't know me. Mimi niko na self defense nimefanya. Hii mnaonanga kama mtu ako kwa TikTok hapa ni mjinga. Ye mtu ni duanzi. Watu wamesoma hapa. Watu wamesoma. Mwiti aka hapa anatap tap screen every time and then 24/7 na amesoma lawyer. Mwiti amesoma lawyer hapa kama tuko tu hapa. Tuna tap tap screen hapa. Itawapiga. Hey. Guys, mimi mzimu mkuje mkijipanga. Guys, saa zingine wacha niwaambie. Kuna mwingine hapa anaandika ati niliepa karau. Guys, saa zingine akili ni nywele, sawa? Saa zingine akili ni nywele. Guys, saa zingine akili ni nywele. If you know, you know. Saa zingine akili ni nywele. Ningekaa hapo hao watu wanishike, wangeamuka asubuhi waseme ile takataka si nilishika, ile umbwa nilishika, si alikuja kama anajipiga kifua.
Si nilimshika. Sasa ako huko. Atanifanyia nini? Eh? Ange brag. Ange brag kweli kweli. Na mimi ni nani? Mimi ni mafia. Nikaenda nikiendangu. Yeah, driving, CCTV operator, self defense and lifeguard. Noma, yeah. Queen, yeah. Those are my professional. Nimefanya professional. Guys, follow my guest. Follow my guest for me. Guys, follow Sisi afike nini? Afike 200. Follow Nani Nyox afike 100, guys. Na mfollow Data afike nini? Guys, follow my guest, please. Follow them. These people are supporter. They might come to your platform to support you anytime, any day. If you don't know. So, they might surprise you guys for follow. Guys, nawaambia hawa watu wenye wana bragging hapa online. When something will happen in your home, the life that you are staying in Nairobi is different with the life that you have at home. Maisha yenye unaishi hapa Nairobi ni different na maisha yako ya nyumbani. Kuna watu wengine hapa hata watu wanalala njaa huko nyumbani. Watu wengine wanatoroka bomu and they have a luxury life hapa. Unajifanya mko nayo yote. Nyinyi, better the truth. Alafu niliona mwingine pia analamba mkundu ya sister yake ndio apate views. Niliona mwingine pia analamba mkundu ya sister yake ndio apate views. Unikome. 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 Because you are my friend, asikuongeleleangi na siwezi kukutusi. Unikome. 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 Mimi sitaki kutusiana na wewe. Na unikome. Unikome. Nimewambia niliona mwingine analamba matako ya sister yake hapa ndio apate views. Anikome. Anikome. Na sitaki kumcharaza, but nimemwambia kitu moja. Alambe matako ya sister yake polepole na views na anikome. Mimi anikome. Simuongeleleangi. Anikome. Kibet, unaniambia kwenda huko badala saa hii uende utombe bibi yako, ama maybe saa nyingine umeacha bibi yako jirani anakula. Anikome. Anikome. Guys, mimi silambagi matako ya mtu kwa sababu ya views. Anikome. Anikome. Nimesema anikome. Na hii ni mwiko, anikome. Chezeni na mimi. Wewe ni rafiki yangu lakini unataka kulamba matako ya sister yako kwa sababu ya views. Unikome. Nikome. Nikome. Pali mambo. Guys, follow my guest. Follow my guest tafadhali. Follow my guest. Na tena birthday yangu ukikosa utakuja. Juu yako nilikuja. Birthday yangu ukikosa lazima ukuje. Juu nilikuja yako. Birthday yangu inakuja, lazima ukuje. Lazima ukose. Kose birthday yangu hapo sasa hivi.
Thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.